Gusa achia, gusa achia tarehe 8 kwa Mkapa. Gusa achia tarehe 8 kwa Mkapa. Hiyo inaitwa gusa achia tarehe 8 kwa Mkapa. E bana, kuna kitu ambacho kinatengenezwa madunduka hawakijui, ila wanataka kukijua. Wana mwalimu au wanamkopesha vyombo. Yaani wanataka kujua Fadlu Davids ni mwalimu wa mpira au ni mkopesha vyombo mvaa suti saa 7 mchana. Maanake mwalimu lazima uwe unajua mazingira ya joto na mazingira ya baridi. Uwe unajua hapa natakiwa nivae suti.
Si wanasema usmati bwana.
Usmati ni kuvaa suti.
Suti vazi la heshima.
Usmati si kuvaa kitu kisafi, kizuri kitakachokupendeza. Kocha wa Simba ni mkopesha vyombo shekhe, mpira hajui. Anaacha kufundisha wachezaji, afundisha mashabiki kushangilia. Shabiki yenyewe nani? Yule shetani wa Simba Dr. Mohamed. Kemzi Wanda anamfundisha kushangilia. Yeye mwenyewe asubiri maewa. Alafu tena ashangilie. Kocha anasahau majukumu yake. Tutamkumbusha majukumu. Nimepata habari nzito. Kocha wa Simba kapewa mechi tatu. Katika hizo mechi tatu, ya kwanza kashapoteza na Azam FC, katoa sare. Mechi yake ya pili na Coast, mechi yake ya tatu na Yanga. Hizi mechi tatu hizi anatakiwa apate hata alama 4. Yaani apate hata 4. Akizikosa kaisha. Kala nyoya. Sasa wasimkimbize na mechi na Coast. Sisi tunamsubiri dabi ya Kariakoo. Unataka kujua tutamfukuzaje? Atafukuzwa kama alivyofukuzwa yule Mbrazili yule. Unamkumbuka Mbrazili aliondoka? Robertinho. Unamkumbuka Robertinho kafukuzwaje kazi? Tabulele. Tabulele. Wanangu tumekumbuka hii Tabulele ndio tarehe 8 najirudia. Tarehe 8 kuna Tabulele addition. Yaani hatutaishia kwenye 5. Kutakuwa na nyongeza.
Kama kawaida yetu sita.
Sijui unatuelewa? Nimesikia wameanza kujivunja. Kuna mmoja akajifanya kaumia. Ye Nyanda. Anataka kumsakizia dogo janja. Manula akasema mimi sirudi. Manula kagoma, kajivunja. Ila yupo ambaye alikuwa anacheza michezo mingi na yeye kajivunja, hataki kucheza. Si walikuwa anasema na miklishi tena, sasa si aje kucheza. Kisa akaitwa mara tatu tu na yule magoli, eti saizi anasema na yeye achezi, kaumia. Yuko mwingine center back naye kajivunja. Kuna midfield washaanza kugombana pale, wanasema midfield huyu asianze, aanze yule. Si tunamtaka yule ambaye kaondoka na mkataba wetu yule. Yule tunataka awepo pale, akutane na midfield kweli wa mpira wa nchi hii. Akutane na marole model wake. Yuko mwingine dogo janja yule top scorer wetu yule ambaye anafunga kwenye timu yao. Unamjua?
Namba 7 cha Sambira.
Yaani huyu akigeuka tu akiweka imo kwenye timu yake, anafunga kwenye goli lake. Yule naye kaambiwa huyu asicheze, huyu ana uyanga, wanagombana yani huyu asicheze. Fadlu akitaka kumtumia, wewe mkopesha vyombo simpange huyo. Huyo mtoto Yanga. Sasa waambieni atakayecheza yoyote, hiyo vita si tuko tayari kupambana nayo. Yaani tuko tayari. Na sasa hivi tunavyoambia, yani hapa tunaondoka Mwanza, hatuondoki Mwanza peke yake, tutapita Ukerewe, tutapita sijui Busisi, tutapita kila sehemu. Yani si tutapita yani. Yani tutapita. Alafu tukirudi da. Kama kuna shabiki wa Simba anajijua, pressure kwake imo, sukari kwake imo, pale uwanjani asije. Akija basi ajiandae kabisa, akatengeneza mazingira nyumbani ya kusafirishwa. Usiwape watu tabu. Kama unajijua we ni kolo dunduka wa kutupwa. Tarehe 8 Lupaso usije, tuacheni wananchi tukajifarague na mechi yetu, kwa sababu mnatujua mechi ikiwa yetu. Oya, yani hivi kweli sisi tarehe 8 sisi yani ndio wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo dimba la kwa Mkapa lile Simba tuwaruhusu wasogee mpaka wasubiri siku ya kucheza. Yaani ule uwanja tunao wiki nzima wenyeji wa mchezo. Alafu wewe Simba kabisa watoka nyumbani, Yanga ina Chama, ina Pacome leo kapumzika, ina Azizi kacheza dakika chache, ina Ucho kacheza dakika chache. Alafu bado unakuja uwanjani kabisa eti unajisifu. Wewe ukitoka nyumbani unamwaza yule anayekimbia kimbia mibio tu. Huyo Kibu kakaa kwanza na miaka mingapi?
Haya Godi anakuja baada ya ushindi wa leo au ni kwamba hizi taarifa mko nazo?
Ana mwaka sina siku ngapi? Mimi taarifa zao ninazo. Sasa mimi nakosa taarifa kwenye timu kama ile iliyochuja. Ile timu imechuja shekhe. Hamna timu pale.
Kama kuna timu mbovu ligi kuu Tanzania bara imefichiwa siri na marefa ni ile. Marefa wamefichia sana siri, yani sana. Na sio kwamba hawajui. Wachambuzi wa madunduka wanaokula miamala wanajua, wa viongozi wa Simba wenyewe wanajua kwamba timu yao imefichiwa siri. Nani wa kuifichua ile siri kwamba timu yao mbovu? Sisi hapa wananchi tutaenda kuvumbua siri zao, kwamba tutakwambia ubeki mbovu, huyu winga mbovu, sijui kiungo una kazeeka, afai kuongezwa mkataba. Yani sisi tutawaambia.
Na leo uzuri tumeona kwa mara ya kwanza Ikangalombo akipata nafasi ya kiasi.
We. Nimemwambia hapa mchome mapovu. Shabiki yule wa Simba yule kaja hapa. Shabiki wa Simba mchome yule. Nimemwambia wapelekee taarifa wenzio. Umemwona chuma yule? Leo anapasha Jonathan Ikangalombo. Yaani leo anastua misuli tu. Kama ni mazoezi anayafanyaga kule Avic Town. Unamuona tu anasafiri na timu afu achezi. Ile ni siri ilikuwa imefichwa. Leo akaambiwa nenda kapasha wananchi wa kuone kwamba huo unafanya. Ila kufanya utafanya. Lini? Tarehe 8. Sasa hiyo mwambia mchome kawapelekee nzio ujumbe waone.
Ile ilikuwa warm up.
Ile ilikuwa sasa wewe leo Jonathan wewe umemwona pale ndo kwanza kagusa mipira mitatu madhara ndo yale. Azizi kaingia kambani mara mbili, mipira yote ya hatari kaitoa Jonathan pale. Kachukua kule kaminya kaeka kati, Zengeli kaigusa chuma, eda imepigwa na Aziz Ki. Nyingine Jonathan kaingia tena kaomba 1-2, kama anaenda kastopu kaeka tena. Azizi kachagua engo. Yule kapasha ndo kwa sasa we Jonathan kacheza dakika 5 si 6 zile. Yule akicheza dakika 45 Simba anaokota mingapi? Kwa beki ile ya Simba Chemaloni Fondo si Hamza. Maana Simba ukiwauliza mtu gani ana imani naye eti Hamza. Hamza. Hivi Hamza kabisa unakaa wewe unasifu una beki eti Hamza. Hamza. Hamza yule hivi Hamza alikuwa nani kule kwenye mimi Hamza namjua kwenye mambo ya dini kule. Alikuwaga Hamza kule. Namjua Sheikh Hamza. Yule ende madrasa tu akafanya shughuli zile za dini basi.
Hapo hapo kwenye madrasa umenikumbusha Fumau. Partner wako leo hayupo.
Yes.
Hebu tupigie wewe shairi kuhusiana na mechi. Wewe si hayupo na wewe ndo mrithi wa Fumau bwana.
Wananchi mpo? Tunataka kupiga shairi? Aha. Ah, Fumau mdogo wangu unanitesa.
Kula anakupa support.
Anaanzisha diara. Ah bwana mimi bwana Fumau leo
Ende bwana usiache.
niguse.
Gusa, gusa 1, 2, 3, twende kazi.
Anaanzisha diara kwake Jobu Dickson.
Alafu nyewe mnaitikia.
Haya. Anaanzisha diara kwake Jobu Dickson. Kaisogeza kwa yao kwa sio tohola kwake aucho kiungoni. Fumau utaniua bwana. Mimi siwezi.